Mbele yenu ni watoto wetu wa Sunday School wa ACK Kwa Punda. Tutatoa memory verse 5 kwa girls, boys watakuwa 4, kisha tuna nyimbo tutaimba moja ndio tuombewe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Praise God once more. My name is Millicent Akinyi. I have a memory verse from the book of Psalms chapter 125, verse 1. It says, "Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, can never be moved."
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na kifungu cha Biblia. Zaburi 103 mstari wa 2 inasema, "Ee nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu, wala usisahau fadhili zake zote."
Praise God. Praise God once more. My name is Florian Shari. I have a memory verse. Timothy 4 verse 8. It says, "Physical future is good, but trying for godliness is much better." Thank you.
Praise God. Praise God once more.
My name is Tamara and I have a memory verse. Philippians chapter 4 verse 13. It says, "I can do all things through Jesus."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms chapter 54 verse 4. It says, "But God is my helper, the Lord is my defender." Thank you.
Amesoma.
Praise God. Praise God once more. My name is Kamnas Juma. I have a memory verse. Exodus chapter 20 verse 3. It says, "Worship no God but me."
Praise God. Praise God once more. My name is Baraka Leonard. I have a memory verse. Proverbs chapter 6 verse 3. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do."
Praise God. Praise God once more. My name is Eric and I have a memory verse. Matthew chapter 19 verse 13. It says, Jesus said, "Let the children come to me and do not stop them."
God. Praise God once more. My name is Milan Keman. I have a memory verse. Titus 1:2. It says, "God cannot lie."
Mbio, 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 mbio. Mbio, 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 mbio. Tutangazeni Injili ya Bwana. Tutangazeni Injili ya Bwana. Wamama wengi
wamepotea,
na wababa wengi
wamepotea,
na watoto wengi
wamepotea.
Ni kazi yetu
kuwatafuta,
ni kazi yetu
kuwatafuta.
Mbio, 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 mbio.
Tutangazeni,
Mbio, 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 mbio.
Tutangazeni,
Tutangazeni
Injili ya Bwana.
Tutangazeni
Injili ya Bwana.
Na wababu wengi
wamepotea,
na wababu wengi
wamepotea,
na manyanya wengi
wamepotea.
Ni
Bwana Yesu asifiwe. Kama una mtoto mdogo kuja nayo mbele ili tuombe pamoja. Bwana asifiwe. Nashukuru wasichana siku hizi wanavaa marinda zao, si ndio? Si ndio? Wasichana wote wamevaa sikati na dress, si ndio? Mama yake ndiye anajua story. Sababu ni mama yake, lakini wasichana wamevaa nguo zao, si ndio? Msichana avaa rinda inafunika uchi wake vizuri, lakini ukivaa trouser unatembea uchi. Msichana akivaa trouser anatembea uchi. Na Mungu anachukizwa na mtu anavaa nguo ambayo sio yake. Na vijana hakuna mtu anasonga nywele, si ndio? Nywele yao nzuri, si ndio? Vijana wasongi nywele, haweki vipuli, si ndio? Haya, tuombe basi. Asante Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, kwa wema wako Baba na fadhili zako, upendo wako mkuu, ukiwa Bwana wa majeshi katika maisha ya watoto hao, Bwana, hata kuwapatia afya nzuri, kuwapatia Baba hisia nzuri ya kutamani kukuja kanisani Bwana, ili wapate kukuabudu, wapate kukusifu, wasikie kufundishwa neno lako Bwana. Mungu tunakushukuru. Asante Baba hata kwa ajili ya wazazi wao waliowatengeneza asubuhi na mapema, wakawaachilia Baba ili waje wapate kukuabudu. Mungu wetu na Baba yetu, hebu Baba, nia ya mama zao na baba zao iliyowaleta hapa Bwana ipate kuzaa matunda kwa ajili ya tabia zao. Wafundishe Baba na wape nguvu ya kushika neno lako kama vile tulivyosoma katika maandiko matakatifu. Inapotoka kwa masikio yao kimwanadamu, ishuke masikio yao kindani. Mungu wetu na Baba yetu, waishikilie vizuri, maana Baba hayo itatengeneza tabia zao, itawabariki, watapata kibali mbele zako na mbele za mwanadamu. Bwana, wapate kubarikiwa kupita kiasi, ili baraka zilizo ndani yao Bwana isiwe baraka za kawaida tu, bali Bwana inaonekana kwamba ilitoka kwako juu mbinguni, Mungu uliye hai, ukiwa Bwana wa majeshi. Mungu akawabariki, wape afya njema, walinde popote anapoenda kucheza, katika mtaa, wakiwa shuleni, katikati ya ndugu zao na marafiki zao Bwana. Awe mfano mzuri ajabu ya kupendeza, yenye kutukuza jina lako Bwana. Tunaombea wazazi wao Baba, wanapoamka asubuhi kwenda kutafuta, wafungulie njia Bwana, kwa sababu ya kuwalea na kuwalinda pamoja na ndugu zao. Mungu wetu na Baba yetu, tunaombea walimu wanaowafundisha kule shuleni pamoja na kanisani. Wape roho kama wako Bwana ya kuwapenda, kuhurumia, wachukue kama watoto wao wale wazao, ili Mungu wetu wapate kubarikiwa pamoja nao. Tunaomba hata wale ambao wasikii vizuri, waliobeba katika vifua vya mama zao Bwana Mungu waponye, wabariki pia. Hatutaki kusahau wale ambao wako katika tumbo za mama zao. Baba, ukasema Yeremia kwamba kabla hajawekwa ndani ya tumbo ulimjua, na alipokuwa ndani ya tumbo ukamtakasa Bwana. Wabariki wale ambao tunashiriki nao, wale ambao wanataka kuja kwetu, bariki, wape afya njema, kubeba mimba zao mpaka wakati wa mwisho, wazae watoto wazima wakiwa salama, na Baba upate baraka tena kwetu sisi tupate kuzidi na kuongezeka katika kanisa letu. Mungu wetu na Baba yetu, ya kukomba ni mengi kwa ajili ya hawa, bali Baba ujidhihirishe kwao, utukuzwe katika maisha yao Bwana. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya watoto tutapata wamama.
Wamama pembeni, utaimba hivi. Wamama wote njooni mbele. Wamama anapatikana, mtafute. Njoo. Njoo. Wewe mwanakwaya. Sogeni mbele hapo.
Bwana asifiwe. Nataka kuimba mwamba wenye imara, tuni nyingine ambayo si ile ya kawaida, lakini wengine wanaijua. Mwamba wenye
Mwamba wenye
Okay. Haya. Hoteli kwa karibu haraka.
Mwamba wenye imara, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, kwako nitajificha. Maji hayo na damu, maji hayo na damu yaliyotoka humu, yaliyotoka humu. Unisafi na dhambi, unisafi na dhambi, unifanya mshindi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia, kwa kazi zote pia sitimizi sheria, sitimizi sheria. Nijapofanya bidii, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, nikilia na kudhi. Hayaishi makosa, hayaishi makosa, ndiwe wangu okoa, ndiwe wangu okoa. Sina cha mkononi, sina cha mkononi, naja msalabani, naja msalabani. Nilitubu nifike, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, ni mnyonge nishike. Mchafu naja, nili mchafu naja, niosheni sijafa, niosheni sijafa. Nikungojapo chini, nikungojapo chini, na kwenda kaburini, na kwenda kaburini. Hapo mbinguni, niko hapo mbinguni na kukuona enzini, na kukuona enzini. Roho yangu na iwe,
Tenderesa.
Zama za kale. Ni ngumu kidogo, lakini muhimu ni ile neno.
Zama za kale mababu zetu hawakulitii lile neno lililonenwa na malaika, bila kosa na uasi ulipata ujira wake. Na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha kuthibitishwa na mashahidi wema. Na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha kuthibitishwa na mashahidi wema. Sasa ujiulize, kwa nini ni rahisi kushika maagizo ya mababu zako, wafuata kwa makini kila walichosema, alichosema Mungu umekitupa wapi? Tukumbuke siku zake Nuhu, uovu ulipozidi sana, dunia ikajaa dhuluma, ndipo Mungu ghadhabuni kwa gharika akawaangamiza. Na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha kuthibitishwa na mashahidi wema. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha kuthibitishwa na mashahidi wema. Sasa ujiulize, kwa nini ni rahisi kushika maagizo ya mababu zako, wafuata kwa makini kila alichosema Mungu Tupa wapi? Zama zetu kaidi mwingi, wokovu utasimama wapi? Na watu wanatafuta dini, si Mwokozi. Hawajali tena hata kanisani mjini. Na wewe je, utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Ulio ushahidi na maajabu za Mungu kupita Roho Mtakatifu. Na wewe je, utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Ulio na ushahidi na maajabu za Mungu kupita Roho Mtakatifu. Hukumu inakuja kwa watendao dhambi, wanaodharau wokovu wa Mungu, watatupwa motoni, boma la Ibilisi. Ndugu, jiulize kama utafurahi. Zama zetu na na wokovu maishani mwake, wokovu ukimkataza asifanye apendavyo, huyu ndiye ujali wokovu. Na wewe je, utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Ulio na ushahidi na maajabu za Mungu kupita Roho Mtakatifu. Na wewe je, utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Ulio na ushahidi na maajabu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Hukumu inakuja kwa watendao dhambi, wanaodharau wokovu wa Mungu, watatupwa motoni, boma la Ibilisi. Ndugu, jiulize kama utafurahi. Hukumu inakuja kwa watendao dhambi, wanaodharau wokovu wa Mungu, watatupwa motoni, boma la Ibilisi. Ndugu, jiulize kama utafurahi.
Praise and worship.
Bwana Yesu yu simba, haleluya, yu simba, Yesu yu simba, yu simba, Yesu yu simba, yeye aliye juu yu simba. Anaponya Bwana Yesu anaponya, haleluya, anaponya, Yesu anaponya, anaponya, Yesu anaponya, yeye aliye juu anaponya. Analinda Bwana Yesu analinda, haleluya, analinda, Yesu analinda, analinda, Yesu analinda, yeye aliye juu analinda. Afungua Bwana Yesu afungua, haleluya, afungua, Yesu afungua, afungua, Yesu afungua, yeye aliye juu afungua. Aokoa Bwana Yesu aokoa, haleluya, aokoa, Yesu aokoa, aokoa, Yesu aokoa, yeye aliye juu aokoa. Abariki Bwana Yesu abariki, haleluya, abariki Yesu abariki, abariki Yesu abariki, yeye aliye juu abariki. Hakika Bwana yu mwamba kila wakati. Tunakutukuza Masia kwa sababu jemedari wa vita huko enzini kwa ajili ya maisha yetu. Hakika Bwana ulituahidi hauwezi kutuacha kamwe, wakati wewe mwenyewe uko enzini kutulinda na kutuhifadhi, e mfalme wa amani. Hivyo basi asubuhi njema ya leo tukiwa katika nyumba yako, katika madhabahu yako uliyoyaweka kwa ajili ya maisha yetu Bwana, tunakualika e mwenyeji, uwe mwenyeji katika ibada hii, ukapate Mungu kutamalaki kila pembe na kila kona. Jehova, vunja nira zote, haribu e mfalme kila roho iliyowekwa kinyume Bwana na ibada ya siku ya leo. Tukuka mwana wa Adamu katika anga hii ya mlima wa Kwa Punda, enzi yako ikatawale ikivunja vunja na kuponda ponda maroho yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni, wacha siku ya leo ukakutane na haja za mioyo yetu. Mungu wa mbinguni, kunao walio wadhaifu katikati yetu. Mungu wa mbinguni, kunao wale wanaopitia katika mafadhaiko mbalimbali. Baba wa mbinguni, kutana nao siku njema ya leo, kwa sababu siku ya leo Bwana uliweka kwamba tulete mizigo kwako. Baba, tumekuletea mizigo yetu ya maisha yale tunayopitia kila siku, ya dhiki na magonjwa, mahangaiko ya kila namna, tumeyaleta kwako siku ya leo. Tupumuzishe, tuweke huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tawala Mungu katika ibada hii, uwepo wako usitupungukie mwana wa Adamu, utawale kuanzia sasa hadi tamati, tupate upenyo katika kila program katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukuka, maana unastahili sifa Masia, na ni katika jina teule la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa matangazo, na kama kuna mgeni katikati yetu, majina yangu ni Paul Fondo na Kristo Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi tunataka kutambua kwanza kwa uwepo wa wageni katikati yetu. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, basi tuone kwa ishara ya mkono. Umgeni, simama, naona mgeni pale. Simama tu. Mnaweza chukua hatua mkakuja mbele. Chukua tu hatua.
Karibuni wageni wetu.
Karibuni wageni wetu. Karibuni, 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 karibuni kanisa letu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Jira, kwetu ni Mariakani, lakini kwa sasa tuko katika mazoezi ya ualimu Changamwe Primary. Nimeshukuru sana kushiriki na nyinyi na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tusalimiane hewani. Kwa majina naitwa Rachel Ndune. Nimetoka eneo la Rabai, kanisa la ACK St. Mark's Chang'ombe. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Tracy Masire, naishi Kibarani, nitakuwa mmoja wenu.
Karibuni sana wageni wetu, mjisikie huru. Kama uko karibu na mgeni, mpatie mkono kwa niaba ya kanisa. Basi matangazo ni kama yafuatavyo. Kila Jumapili ni Jumapili ya kutoa fungu la 10 kutoka kwa kitabu kile cha Malaki 3 mstari ule wa 10. Mafundisho ya ubatizo na kipaimara yanaendelea kila Jumamosi hapa kanisani kuanzia saa 8 hadi saa 10. Ushirika wa Jumamosi utakuwa kwa Mama Daro hapa kwa Punda. Mama Daro ni wapi? Mama Daro. Oh. Simama tu mama, unajua jina tumesikia ni mpya kidogo. Mama Riana. Naona imeandikwa Daro. Kutakuwa na ordination ya evangelist wetu Captain Gabriel Pico tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Hivyo tunajulishwa kwamba Jumapili ijayo ya tarehe 9 tutakuwa na kikapu kuchangia fedha inayohitajika kwa diocese. Mchungaji wetu anahitajika kuweza kupata 40,000 ndio aweze kufanyiwa kila kitu kwa ajili ya ordination hiyo. Kwa hivyo siku ya Jumapili tuweze kuja tukiwa tumejitayarisha na tumshike mkono, si ndio? Wachungaji wanabebwa na waamini. Bwana Yesu asifiwe. Tutataka kumwonyesha upendo wetu. Mwaka huu katika diocese yetu ya Mombasa ni mwaka wa uchaguzi, hivyo tunaomba kufanya uchaguzi mwezi huu wa pili. Uchaguzi wa mama ni Jumapili ijayo. Kwa hivyo vile vitengo viweze kuzingatia. Washirika wote wa kanisa hili la ACK kwa Punda tunaomba kujiandikisha majina yetu ya namba ya simu hapo nje kwa mwandishi wetu. Kama wewe uko na simu, peana namba yako pale. Tuko na platform ya kwa Punda, tutakuingiza pale. Kuna activities zingine zinatumwa kwa wall. Kama wewe ni mmoja ambaye uko kwa WhatsApp, utaweza kuona kwa wakati ili usiachwe nyuma. Jumapili ijayo tutaanza ibada ya Kiingereza, English service. Itaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 1:30. Pia itakuwa ni Jumapili ya ukombozi, deliverance. Tujitayarishe. Kwa hivyo wale wazungu wakuje mapema wasikie Kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Waswahili tutakuja saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tutagawanyana. Kama usikii ulimi wa Kiswahili utasikia wa Kizungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na msinipatie mimi nihubiri Kizungu, utashika, mtakuwa mnakosa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Achanganya na Kigiriama. Tampatia captain ahubiri. Matoleo yetu ni kama yafuatavyo ya wiki iliyopita ambayo ilikuwa tarehe 26. Tulikuwa na sadaka kwa ajili ya Sunday School 190 na tuliweza kupata sadaka kwa ajili ya ibada hii kubwa 4320. Tukaweza kupata membership ya 200, fungu la 10 ilikuwa 1185 kidogo, na school fees tuliweza kupata 205,600. Kwa hivyo jumla ya matoleo yote ya wiki hiyo iliyopita ilikuwa 211,495. Mubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusisitiza maneno mawili. Jumapili ijayo tukija, tuombe Mungu atubariki ili tupate kubariki kazi ya ordination ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Najua tanga aje, waja kila mtu ana kipawa kivyake, si ndio? Alio nayo mimi sina, ninayo kisao, kile kisaa nayo mimi sina, lakini anayo kipekee. Mimi naye nashukuru kwa sababu kuja kwake amenibariki tu sana tu, lakini sasa ni wakati wetu kumbariki, si ndivyo? Twende tuombe Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Mama yangu kitambo aliniambia siku moja alitembelewa na mtumishi wa Mungu, hakuwa na chochote, lakini alitoa sufuria akampa. Sufuria alimpatia. Mchungaji wangu ameitisha. Hapana, asiende bure. Ukifanya hivyo unafanya kwa ajili ya Kristo. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiondoka, twende tuombe Bwana, usiwache kunibariki nami nisikose kubariki kazi ya mtumishi wangu ulionipa kunitunza, kunihudumia pale kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe na roho safi, tukishangilia tukiwa na furaha, maana Mungu hufurahia anayetoa kwa hiari na kwa roho safi, sivyo hivyo? Ili tuondoke na baraka zetu. Ya pili ni hivi, tulipokuwa na mawazo kwanza ibada ya Kiingereza, tulijua kwa sababu kuna watu wanaenda kazini siku ya Jumapili na wanahitaji kuja kwa ibada ndiye aende afanye kazi yake, sivyo namna hiyo? Na sisi hapa ibada yetu inaanza saa 4. Sasa huyu mtu hawezi kuja kwa ibada. Ya pili tuligundua kwamba kuna wengine kwa sababu hatuna ibada ya kizungu hapa na wanaishi hapa, wanaenda Changamwe na kanisa mengine, na sisi tunawahitaji. Kwa hivyo siku hizi watu wote wanasikiza kizungu. Ile mama simama Yesu. Ukimwona yule hana hata certificate ya KCPE, hakufanya hata standard 8, Na ameishi na wasomi. Siku hizi ni mzungu ile.
Amewatunza na amewalea.
Hata mambo za simu siku hizi ananifundisha. Hakufanya KCPE. Bwana asifiwe. Kuna wengine si Giriama, lakini ataongea Kigiriama, si ndio? It is a matter of language, it's not going to school. Bwana Yesu asifiwe. Mwe huru kwa sababu ya kuendeleza kwa punda, na kwa sababu kuhudumia wengine ambayo wanataka kwenda kazini siku ya Jumapili, nataka kuwasihi mwe huru, tupokee ibada ya Kizungu kwa roho safi, ili tuhudumiane sisi sote kwa jumla, si ndivyo wapendwa? Ile kazi ya Mungu isije kalala katika nyumba zetu. Ukija kwa ibada ya Kizungu pia uko huru kuja Kiswahili. Hiyo ni huru. Kama sisi wahudumu tutaabudu zote, tutakuja zote. Kisao unajua ni msemi, lakini mhubiri Kizungu, siku moja mhubiri Kizungu nilifurahi. Hata ile siku anahubiri wewe njoo msikize, ni mhubiri mzuri wa Kizungu. Ni ana maneno lakini ni mchangamfu, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni.
Ni wakati wa kutoa sadaka na fungu la kumi.
Wimbo wetu wa kukaribisha mnenaji wa leo, tutashirikiana katika tenzi za rohoni, maana hatuna vitabu. Ukiwa na simu yako na uko na tenzi za rohoni namba 59. Peleleza.
Zako Mungu zikaandamane naye usiku na mchana, anapofanya kazi anapotoka, pamoja na familia.
Hata wishe nifundisha udhaifu wangu.
Bwana, baraka zikaandamane nao kwa uwezo wa jina la Yesu Baba, na nashukuru kabisa kwamba kwa imani kwa Yesu Kristo.
Hapo nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika nitakujua
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa mtumishi wako. Naomba ukambariki pamoja na familia yake, na usiku anapotoka Bwana, anapoingia Mfalme, baraka zako zikaandamane naye zaidi ya yote.
mpenzi wangu.
Mbegu Baba umesimame na kweli, ili Baba baraka zikaandamane naye katika jina la Yesu Kristo.
Peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia.
Atangaza ulinzi, atangaza baraka njema ndani ya maisha yake Bwana utukufu Baba, maana wewe ni mwaminifu. Naamini Bwana haya utayatimiza katika neno lako Bwana Kristo sasa hivi. Naomba kwa imani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Peleleza moyo wangu unifunukie yaliyomo ndani yangu nami niyajue. Kwanza washe zako dhambi tumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza. Peleleza na mawazo ni mbegu za mambo asili ya machukizo, maovu zidi kuyapeleleza katikati yangu. Nifundisha udhaifu wangu.
Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huruma na fadhili zako nyingi Masia. Majira haya ni wakati wa kunena na mioyo yetu, e Mfalme, na kwa sababu neno lako ni nyundo na neno ni wako ni upanga ukatao kuwili. Baba, ninaalika upanga wa neno lako katika maisha yetu, ukapate kushuka, ukate kuanzia kwa madhabahu, ukate katikati yangu, ukate ndani katikati ya uamini, kwamba neno lako Mungu likapate nafasi ndani ya mioyo yetu. Niliyesimama Mungu, sina ujumbe wowote, bali nahitaji mafunuo yako ukapate kuyaleta ili nikaweze kupaza sauti jinsi upendavyo. Nitumie Bwana kama chombo dhaifu, mwili usio na nguvu, mwili mdhaifu sana, mwili wa kuharibika. Sasa ukapate kuheshimisha mbele za watu wako kwa ajili ya ujumbe wako wa siku ya leo. Wacha ukanene nasi sote Mungu, tupate kufunguliwa na kubarikiwa kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.